Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update information za mastaa wote Afrika lakini na duniani kote. Lakini so unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wasanii ama moja kati ya wanadada ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakifanya vizuri sana, kitu ambacho kimekuwa kikiwashangaza watu wengi na kila mmoja akijiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho TanashaDonna Oketch amekuwa akikifanya cha ziada mpaka amekuwa akipata ama akifanya vizuri, kwamba kwa sababu TanashaDonna Oketch inaonekana amekuwa mkubwa ghafla sana, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakishangazwa na kitu hiko hapo, kwa sababu watu wangeamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch angeweza kufanya kazi mbili tatu, at the end of the day angepotea kama wenzake ambavyo angeweza kufanya. Lakini kwa TanashaDonna Oketch kitu kiko hapo kinaonekana it is very very different. Na TanashaDonna Oketch anaonekana ni moja kati ya watu ambao wanaelewa wanachokifanya na wanachokifanya pia wamepania kinoma noma. So kitu iko hapo bana kimeweza kuwaacha hoi watu wengi sana, na watu wengi wakiwa wanaongea mambo tofauti tofauti, wengine wakisema TanashaDonna Oketch inawezekana amekwenda kwa mgambile, amekwenda kwa mganga kusafisha nyota ili aweze kuvuma. Lakini kitu iko hapo pia TanashaDonna Oketch aliweza kukiongelea kwamba yeye kama yeye mtu ambaye anamuogopa ni Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio mtu ambaye anamweka pale ambapo yeye alipo, na akasema kabisa kama itafikia yeye hawezi kufanya kazi bila kumtegemea mganga, basi mziki huo na wenyewe pia atauacha, kwa sababu yeye kama yeye hawezi kufanya vitu eti ili mradi tu afanye vitu, bali yeye anafanya vitu kwa sababu lakini hawezi kufanya vitu kwa sababu tu eti yeye ameamua kufanya vitu. Ya bwana, lazima uelewe kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza vitu tofauti tofauti, lakini pia wamekuwa wakiacha maswali mengi sana kwa watu tofauti tofauti, mpaka watu wakafikia hatua ya kusema kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwaumiza ni DiamondPlatnumz, kwa sababu DiamondPlatnumz mwenyewe anashindwa kuelewa kwamba TanashaDonna Oketch anapatia wapi power ya kuweza kuwa mkubwa kiasi kile, kwa sababu DiamondPlatnumz aliamini baada ya yeye kuondoka katika mikono yake basi angeweza kufilia kule, angeweza kutonyanyuka chochote kile katika muziki yake, lakini at the end of the day tumeona kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ama wadada ambao wakiendelea kufanya vizuri katika kipande cha Afrika lakini pia na East Africa. Tunaona tu jana kupitia Instagram aliweza mtu mmoja kufunguka zile tunzo za Afrima, ambapo tumeona kabisa kwa Kenya TanashaDonna Oketch yupo katika two nomination za tuzo. So kitu hicho hapo lazima ujue kabisa ni kitu kikubwa sana na hakijatokea tu from nowhere, lakini tunaona pia watu wa karibu wa TanashaDonna Oketch wamekuwa wakubwa mpaka wakiwa katika nominees, kama vile tulivyomuona Jamal Gaddafi akiwa kama the best katika radio presenter in radio. Tumeona kabisa pia naye akiwa ana nyang'anyila kinyang'anyilo hicho hapo. So kitu hicho hapo kusema za ukweli kinatuonyesha kitu fulani hivi na kinatuambia kitu fulani hivi kwamba TanashaDonna Oketch kwa upande wake yeye ukiwa kwa saidi yake, basi na wewe pia utaweza kupata heshima kubwa sana, kwa sababu Jamal Gaddafi kwa sasa hivi tunamuona pia anapata heshima kubwa sana. So DiamondPlatnumz lazima aumize kichwa na lazima aumize kichwa na TanashaDonna Oketch, kwa sababu vitu ambavyo vina happen kwa TanashaDonna Oketch ni vitu ambavyo kusema za ukweli havijategemewa kama vitakuja ku happen, lakini this time tunaona kabisa vitu ambavyo vina happen ni vikubwa sana, na kila mmoja akibaki tu mdomo wazi na haelewi kitu gani ambacho kinaendelea kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa Tanasha Donna Oketch kwamba angeishia tu pale chini, lakini ameweza kufanya vitu ambavyo kila mmoja kusema za ukweli amebaki mdomo wazi, kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa akikuwa mkubwa day after day, amekuwa akifanya mambo makubwa day after day. So kitu hiko hapo kimezidi kuwagaragaza watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa one day Tanasha Donna Oketch atakuja kuwa mkubwa sana, halafu watu hawataweza kuamini. Tumeona Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli hapati sapoti ile kubwa sana, lakini ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa, kwa sababu tumeona watu kama akina Hamisa Mobetto amekuwa akimposti katika kazi zake. Watu kibao wamekuwa wakifanya hivyo hivyo kuhakikisha kwamba Tanasha Donna Oketch anafika pale ambapo yeye kama yeye anatakiwa kufika. So kitu hiko hapo bwana ni kitu kikubwa sana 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 kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kama Tanasha Donna Oketch, usitegemee eti yeye kama yeye anaweza tu kufanya kitu from nowhere, but lazima uelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch yeye kama yeye anafanya vile kwa sababu ya brand yake, na ndio maana anajaribu kutolala usiku kucha ili atokee kama haya yanayotokea, kwa sababu mpaka DiamondPlatnumz kuona ana appreciate na anaona kabisa kitu ambacho anachofanyiwa ni kitu cha tofauti, basi ujue kabisa yani lazima uelewe kabisa kitu hicho hapo sio kidogo hata kidogo. Lazima uelewe kabisa ni moja ya kitu ambacho lazima ufikirie mara mbili mara mbili, lakini pia ni lazima kitu kama hicho kitokee kwa kufanya kazi kwa bidii. Yani bila kufanya kazi kwa bidii bana, kitu hicho hapo hakiwezi tena kufanyika, bali kufanya kazi kwa bidii ndio kitu pekee ambacho kitaweza kusaidia kupata mafanikio kama yale ambayo ameweza kuyapata Tanasha Donna Oketch, na ndio maana mpaka sasa hivi anaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba yale mafanikio ambayo anayapata na heshima ambazo amezipata na kule ambapo kunaitwa kama kuwatesa wale wapinzani ambao walikuwa wanaamini kabisa yeye kama yeye hawezi kufika pale, basi anaendelea kufika mbali zaidi ili waweze kuona kwamba Mwenyezi Mungu pekee ndo ambaye anaweza kumfanya mtu kufika pale, wala si binadamu. So Tanasha Donna Oketch ataendelea kufanya vitu vikubwa day after day kwa sababu ana kila sababu lakini pia ana kila uwezo wa kufanya chochote kile ambacho yeye anakiona kabisa kinafaa katika maisha yake. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimsifu Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea. So mtazamaji wangu, nikusihi tu kwamba maoni yako ni kitu cha msingi sana, so unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.